Nikukaribishe sana katika kipindi hiki cha Kijana Mwenye Maono, na siku ya leo tunaye kaka ambaye tulikuwa naye katika kipindi kilichopita na akatueleza mambo mazuri kutoka katika kampuni ya Okata. Leo hii analo jambo lingine kwa ajili yako wewe mtazamaji na msikilizaji, popote unaposikia na unapotazama kupitia Ebeneza RTV Online. Hivyo niseme kaka, karibu.
Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Bakari Suleimani. Ni mwakilishi au kiongozi kutoka kampuni ya Okata Wellness Solution, na niko hapa kukuelezea faida na manufaa makubwa ambayo Okata Wellness Solution wamekuletea. Kwanza kabisa, Okata Wellness Solution ni kampuni ambayo haina muda mrefu kwa hapa Tanzania, inayojihusisha na masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya afya, lakini pia masuala ya kukuwezesha wewe kunufaika kiuchumi, kujenga kipato chako. Katika video iliyopita tuliweza kuelezea faida mbalimbali za masuala ya afya na namna gani bidhaa zetu, bidhaa za Okata zinaweza kuboresha afya yako wewe na afya ya watu ambao wanakuzunguka. Sasa leo ningependa kuzungumzia namna gani utaweza kunufaika kwenye upande wa kipato. Kwanza kabisa, kampuni yetu ya Okata Wellness Solution, ili unufaike kiuchumi, itakubidi uwe mwanachama. Na kuwa mwanachama hakuna masharti wala hakuna vigezo vigumu vya kukuwezesha wewe kuwa mwanachama. Kampuni imeweka package, imeweka vifurushi, imeweka mitaji ambayo utachagua wewe kulingana na uwezo wako ili uweze kujiunga na uwe mwanachama. Package ya kwanza au mtaji wa kwanza ni 360,000, ambapo utakapojiunga mtaji wa 360,000, kampuni itakugaia bidhaa nne. Bidhaa hizi nne utapewa bure, itakuwa ni kama kukukaribisha kujiunga na kampuni. Mtaji wa pili unaitwa Deluxe, ni 1,080,000. Kampuni itakupa bidhaa takribani bidhaa 15. Na mtaji wa tatu unaitwa Superior, ni 2,160,000. Kampuni itakupa bidhaa takribani 25. Na mtaji wa mwisho ni 3,600,000. Kampuni itakupa bidhaa 54. Utakapojiunga kupitia mitaji hii hapa, faida yake ni kwamba umejiunga milele. Hamna tena kiasi utakacholipa aidha kwa kurenew au kwa kulipa ada mara kwa mara. Hapana, utakapolipa umelipa. Na kwa nini umeweka mitaji tofauti tofauti? Kulingana na uwezo wa mtu, lakini pia kulingana na faida ya mtu ambayo anataka huko mbeleni. Sasa faida kubwa ya hizi biashara ni kwamba utakuwa umejiunga kwenye kampuni ambapo utaweza kutengeneza faida mbalimbali. Cha kwanza, biashara hii haikuhitaji wewe uwe na fremu, haikuhitaji uwe na eneo la kufanyia biashara, haikuhitaji wewe uwe na movement au utembee sehemu tofauti tofauti kufanya biashara yako, bali ofisi itakulipia, kampuni itakulipia ofisi ya kufanyia kazi na itakulipia vitu vyote ambavyo unatakiwa ufanyie kazi. Kazi yako wewe kwenye hii kampuni kufanya kile ambacho kinahitajika ufanye, utengeneze faida. Sasa faida ya kwanza utakapokuwa mwanachama ni ipi? Faida ya kwanza, kuna kitu kinaitwa retail profit. Retail profit ni faida rejareja, ambapo wewe ukishakuwa mwanachama utakuwa na uwezo wa kutengeneza faida pale unapokuwa unauza bidhaa. Bidhaa zipo, bidhaa zinasaidia changamoto mbalimbali. Bidhaa unapouza unakuwa unatengeneza faida yako wewe kama wewe. Na mafunzo ya kuuza bidhaa na mafunzo ya kuelewa bidhaa yanatolewa ofisini. Kwa hiyo unaweza kutengeneza faida wewe kama wewe. Ukishakuwa mwanachama utakuwa unapata bidhaa kwa bei ya wanachama, lakini wewe utakuwa unauza kwa bei ya juu ambayo kampuni imeweka. Kwa hiyo utatengeneza faida. Faida ya pili kwenye kampuni ni faida ya kuwa balozi mzuri wa kampuni. Hapa napenda kusema kwamba unakuwa mbea, unafanya umbea wenye faida. Unafanya umbea wenye faida. Je, ni watu wangapi ambao wako mtaani kwako, wapo kwenye mazingira yako, wapo kwenye simu yako, unahisi hii fursa itakuwa inawafaa? Either Kushare nao kupitia afya, aidha kushare nao kupitia kipato. Unaposhare nao wakajiunga, akaamua kujiunga au akaamua kujiunga kwa mtaji mmojawapo ambao nimekutajia hapo juu, kampuni itakulipa. Mfano, ukapata mtu akajiunga kwa mtaji wa 360,000, kampuni itakulipa shilingi 50,000 papo hapo. Akajiunga mtu na mtaji wa 1,080,000, kampuni itakulipa 150,000 papo hapo. Akajiunga mtu 2,160,000, kampuni itakulipa wewe uliyemshirikisha, wewe uliyemjoinisha, uliyemuita kwenye kampuni 300,000. Akijiunga kwa mtaji wa 3,600,000, kampuni itakulipa shilingi 500,000 papo hapo. Hiyo ndo faida ambayo utaipata pale utakapokuwa unafanya umbea wenye faida, utakapokuwa unatoa taarifa za kampuni hii. Lakini faida nyingine ni faida ya kuunganisha pair. Kwa mfano, kampuni utakapojiunga itakupa pande mbili, pande ya kulia na upande wa kushoto, upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hiyo unapoleta watu, mmoja akakaa kulia, mmoja akakaa kushoto, pale watakuwa umeunganisha pair ya watu wawili. Kwa hiyo kampuni kwa kuunganisha ile pair, kampuni itakulipa shilingi 34,000. Sasa hapa kwenye hii faida ya tatu ndo kuna pesa nyingi. Kivipi? Mfano wewe unaitwa Juma. Juma ukamleta rafiki yako anaitwa Hasani, ukamleta rafiki yako tena anaitwa Jackson. Hasani akakaa kulia, Jackson akakaa kushoto. Juma ulivyomleta Juma utalipwa, ulivyomleta Jackson utalipwa. Lakini kwa sababu Juma na Jackson wamekamilisha pea ya watu wawili, basi kampuni itakulipa kuanzia 34,000 mpaka 340,000. Inategemea Juma na Jackson wamejiunga na mtaji wa kiasi gani. Sasa haishii hapo. Sisi kazi yetu ni kushirikiana, kwamba kampuni inataka ulete watu wawili tu. Je, watu wawili watakushinda? Hapana. Una watu wangapi wanakufahamu? Kampuni inataka ulete watu wawili tu, mmoja atakaa kulia, mmoja atakaa kushoto. Sisi tutakachofanya tunashirikiana. Wale watu wawili tunawapa darasa, tunawapa mbinu na wao kutafuta watu wawili. Kwa hiyo kadri wanavyozidi kujiunga wengi, Juma naye akapata watu wake wawili, Jackson naye akapata watu wake wawili. Hao watu wote wanakuwa wapo chini yako wewe. Basi kampuni itakulipa pairing, itakulipa pesa ya shilingi 34,000. Kadri inavyozidi kuendelea unakuwa unapata kiasi hicho. Umeona, hii ni faida kubwa sana sana sana. Nisielezee sana, nadhani nitakuchanganya. Faida nyingine ni faida ya bima za afya. Bima za afya, lakini kuna faida ya vyeo. Kuna sehemu, kuna nyakati unapanda vyeo, ukishapanda vyeo unakuwa unalipwa kila mwezi, kila wiki na kila siku pia. Umeona? Lakini kuna faida nyingine ambayo ni zawadi za magari, zawadi za nyumba na safari za kimataifa. Na safari za kimataifa unasafirishwa wewe na familia yako. Unasafirishwa wewe na familia yako. Kwa mfano wewe ukishinda safari, watakuangalia tu umeoa au umeolewa, basi wataenda na mume wako au wataenda na mke wako. Kwa hiyo itakuwa ni vitu kama hivyo. Lakini kuna faida nyingi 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 sana, nisingeweza kuzielezea zote kwa mtiririko ambao ni mzuri, lakini kikubwa faida ambazo ni muhimu ni hizo. Faida kubwa ni kushare taarifa kwa wengine, lakini pia kama utaweza uza bidhaa. Kwa mfano, ukishafika kwenye cheo kwamba watu ambao umewajoinisha wako chini yako wakiwa wanauza bidhaa, wewe unapata bonus. Tumeelewana eh? Ya, kwa hiyo ni kampuni ambayo ina faida nzuri, ni kampuni ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tunaomba, na kwa sasa kampuni bado mpya. Jamani, kampuni bado mpya, ina miezi miwili tu inakimbilia mitatu kwa hapa Tanzania. Tunaomba Mungu sana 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 atupe nguvu, tuendelee kuifanyia kazi, tuendelee kugusa maisha ya watu tofauti tofauti kwenye upande wa afya na kwenye upande wa kipato. Umeona? Kwa hiyo mambo mengine ni kampuni ambayo imesajiliwa. Kuna watu watasema kampuni za kitapeli, kampuni ambazo zina hivi. Hapana. Ofisi zipo kwa hapa Dar es Salaam, jengo la Dem Plaza, Makumbusho, ghorofa ya 10. Kampuni imesajiliwa, bidhaa vimesajiliwa, Kila kitu kipo salama, ni sisi kufanya kazi, ni sisi kujituma. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana sana. Hebu niambie, ni biashara gani utaanza kwa mtaji mdogo wa 360,000 ambayo hautahitajika uwe na fremu, hautahitajika wewe urenew labda kiasi chako na vitu kama hivyo. Lakini kupitia biashara hii ya Okata Wellness Solution utaweza kuanza biashara yako kwa mtaji wa 360,000 tu na utatengeneza faida kubwa mno. Kuna watu sasa hivi wanatengeneza pesa ndefu sana, japokuwa sio kubwa sana kutokana na upya wa kampuni, lakini kuna malengo makubwa. Jiunge leo Okata, tufurahie maisha, tuboreshe afya na tukuze uchumi wetu. Okata, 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 pamoja tunaweza.
Inawezekana kuna mtu amesikiliza na akawa na mashaka na kampuni yenu, hilo unamwambia nini? Na kingine umezungumza kwamba kampuni inakupatia bidhaa na unauza na kampuni inakuwezesha kuwa na ofisi. Sasa pengine mtu akafikiria kwamba atakuja hapo atafunguliwa ofisi au atafunguliwa sehemu fulani atakuwa anauza. Naomba uliweke sawa jambo hilo ili kila mtu afahamu iko vipi, kampuni inatoa vipi ofisi na inaweka vipi, inakupatia vipi bidhaa. Karibu.
Okay, kwenye upande wa kampuni, kampuni ipo kihalali, imesajiliwa. Kama tulivyozungumza kwamba kampuni yetu inahusika na masuala ya afya. It means kwamba bidhaa zimesajiliwa kwenye mamlaka husika, namaanisha mamlaka ya viwango vya ubora Tanzania TBS. Lakini pia kampuni imesajiliwa kwenye mamlaka ya usajili wa kampuni za biashara, nikimaanisha BRELA, TRA na mamlaka mengine ambayo yanahusika na usajili wa kampuni. Kwa hiyo mtu anapofanya kampuni hii awe uhuru kabisa, asiwe na wasiwasi, anaweza kuinadi kampuni hii sehemu yoyote ile. Lakini ninapozungumzia swala la bidhaa, unapokuwa mwanachama unapewa bidhaa, simaanishi kwamba unapewa bidhaa bure, hapana. Ila utakapokuwa mwanachama tayari wewe utaingia ubia na kampuni, tayari wewe utaingia mkataba wa maisha na kampuni. Kivipi? Unapokuwa mwanachama utakuwa na uwezo wa kupata bidhaa kwa bei ya mwanachama. Kwa mfano, labda bidhaa inauzwa shilingi 80,000. Wewe kama mwanachama una uwezo wa kuipata kwa shilingi 40,000 ile bidhaa. Alafu wewe kwa watu ambao sio wanachama ukawapatia hiyo bidhaa kwa shilingi 80,000. Sijui tumeelewana hapo. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara kwa namna hiyo. Lakini kitu kingine ni kwamba hata kama hauna huo mtaji wa kuchukua bidhaa kwenye kampuni na kwenda kuuza, una uwezo wa kutafuta mteja wewe, mteja akakupa hela yake, lakini katika hela yake ukaenda ofisini kuchukua bidhaa. Napomaanisha kwamba unapewa ofisi, inamaanisha kwamba ofisi ipo moja, na ofisi kazi yake ni kuelekeza watu namna gani biashara inafanyika, kuwaelekeza watu namna gani bidhaa zinafanya kazi. Ofisi kazi yake ni kutoa darasa la watu tofauti tofauti. Watu wanaenda ofisini kujifunza, watu wanaenda ofisini kupeleka wagonjwa wao kupata elimu ya afya, watu wanaenda ofisini kupeleka marafiki zao, ndugu zao kupata elimu ya namna gani na wao wanaweza kujiunga na kutengeneza kipato. Umeona? Kwa hiyo ni kampuni ambayo ni nzuri, ni kampuni ambayo ina usalama na ni nzuri sana sana kwa wewe ambaye unahitaji kukuza kipato chako na kuboresha afya yako pia.
Kwa maelezo mengi na ufafanuzi zaidi, hebu wasiliana na kaka kwa namba nitakazokutajia hapa baadaye ili uweze kujiunga na kampuni hii. Ni mpya kabisa na ya uhakika. Lengo la kipindi hiki ni kumfanya kijana awe na maono mazuri. Basi ikiwa ni kijana na una maono na unataka kushirikisha wengine, basi usikose kuwasiliana na mimi Nitakupatia namba zangu ili tuwe na vijana wengi walio na kazi na kufikia maono yao. Basi namba ya kaka ni namba hii 0621761885 na namba yangu ni 0788370534. Niseme Mungu akubariki sana na usikose kufuatilia kipindi cha Kijana Mwenye Maono. Mungu akubariki.